Haya, pia mimi nakupenda. Na it's been good a whole year na kuendelea bado.
Bana. Too many more.
Yeah, too many more.
Leo mambo vipi, ni Lamonike hapa mazee, kila siku nasemaga yeah, tukilize the street mazee. Leo niko kitaa fulani ambapo sehemu ambayo imetulia sana, unajua hapa ndo wapenzi wanapenda kutulia. So leo nimepata washikaji fulani, watoto wazuri, watu ambao wanaendana sana. Ukiangalia ni wote ni mali safi aise. Ukiangalia ni kama waliangukiana hivi, nikisema mmoja aliangukia mwingine nitakuwa kama nakosea sana wala. So itabidi leo tupige story moja mbili tatu, fanye ile shughuli ambayo huwa sisi tunafanyaga daily mazee. My brother, hapo naona kuna giza kidogo, naomba mkuje kidogo tu alafu tufanyie shughuli fulani hivi. Unajua, na tafadhali bwana msikose kusubscribe kwenye channel yangu bwana. Unajua tuko hapa kusaidiana to grow. Unajua mimi nawapatianga kitu fulani amazing bwana. Nafanya kama shughuli fulani hivi ndio angalau mnipatie nguvu ya kuzidi kujituma. Mambo vipi Mamilo?
Poa sana.
Uko good?
Eh, kabisa.
Mbona wewe ni mrembo sana?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Ni Mungu. Mambo vipi brother?
Ah, niko poa mimi.
Uko good?
Ah, niko poa.
Bro, unajua kidogo nikikosa kusema mbona wewe ni handsome utasikia wivu sana ise.
Chacha usenge.
Lakini sio ndo maana nimekwambia utasikia wivu kama sitasema. Anyway, unajua kusema uko handsome bro, sijamaanisha kwa mimi ni msenge mambo kama hayo. Ni ku appreciate tu, si ni kweli bro? So, Mamilo unaitwa nani?
Skyla.
Skyla. Skyla.
Eh,
Skyla, Skyla. Ni jina nzuri. Mambo vipi bro? Unaitwa nani bro?
Ah, mimi najulikana kama Raf, but wananiitanga sana Munjure bana kwa hizi area. Wananiita Munjure.
Munjure, unapenda kupiga mamunju munju. Mamilo anakupiga mamunju sana.
Mama za hapa hivi atakisho.
eh, kwa wingi
Anakupiga mamunju kinyamwezi kiti, yani vibadivadi yani.
kabisa kabisa.
Huwa anakuwa kabisa. Ni vile inafaa yani.
Ni ile
So, na nikuulize Mamilo, ama ngoja niulize mshikaji wako. Bro, me date for how long?
Ah, sisi for now tumekuwa tukipush like one year, si ndio?
One year. Mamilo ni kweli?
Si ni one year.
Eh, wani.
Eh.
Ni vizuri. Na Mamilo, in a range of 0 to 100 unampatia percentage ngapi huyu mshikaji wako?
90.
90 Mamilo. 10 zote umechukua wapi Mamilo?
10 kwani nimefanyia nini? Kama 10 umeweka akiba.
Akiba.
Nimeweka kando kidogo.
Umeweka kando.
So bro, in a range of 0 to 100 unampatia ngapi? Maana wewe umeanza kuteta sana hiyo na 90 man.
Huyu manzi mimi naweza mpatia 101, unaona?
Haya ya 101 zote mse.
101, hiyo moja sijui nitatoa wapi lakini nampatia zote.
Kama umetoa kwake umempigia kea.
Ah.
Ah, ni kama ile analieka kando ile ya 10.
Ni vizuri. Naomba tu mnipatie nafasi nikae katikati ndio angalau nisisumbuke sana
Oh, good.
nikoe hapa kidogo, nisumbuke kufanya fanya hivi unajua inani
Usinishike na usinishike.
Sawa bro. Haina noma. So Mamilo, nikuulize ni changamoto gani maybe ushaipitia ukiwa kwenye mahusiano na mshikaji wako?
Si unaona anakaa vizuri, wasichana watamtaka. Eh.
Mamilo, lakini hajai kucheat, si ndio?
Ah, ah, bado bado bado.
Bora ni
Hajai kabisa, si ndio?
Eh.
So bro, ni changamoto gani maybe ushaipitia kwenye hayo mahusiano?
mimi sioni kama nimepitia changamoto zote. Juu dem ni mfine sana. Yaani hakuna shida bana. Peace of mind, unaona? Kila time mama ni aje, si ndio? Ah, hata anajua.
Kabisa.
Mimi sijapitia changamoto yoyote bana.
So hamjai kosana bro?
Si rahisi, soja zile zinaitwa hizi petty petty hizi zenye wanasemanga sijui small things matter hizo. Hizo kidogo kidogo zile kama umelala na hujamwambia good night, unaona?
Mna solve, si ndio?
Kuua vibaya.
Mamilo, yani kutuambiwa good night alafu unasikia kama upige mtu uwe.
Sasa si ni lazima aniambie good night.
So ushaimkasirikia wakati ambapo hajai kuambia good night?
Hizo vitu.
Eh, si mara moja. Juu anapenda kusahau sahau.
Okay. Hey, jamani bro, mbona?
Unajua akili inatupimanga, akili inakumbukanga aje imesahau.
Haina no.
Sahau.
Hey, maze indo kabisa maze, hii ndio couple ambayo maze nimepata yani on a weekend, yani couple ambayo iko amazing sana, yani vile wako na vibe, yani couple ambayo hata ukioji unasikia vizuri tu, yani hadi wanapigana nini fulani hivi, nafurahi sana.
Kusahau ni normal, si ndio?
So bro, unajua tumefika kwenye critical thing here now. Are you loyal bro?
Mimi very ama ni aje babe, si mimi niko loyal. Nimekucheat.
Eh, ako loyal.
Mbona unakuwa kama unashtuka hivi?
Sijai.
Ni kumpima tu tuone.
Sijamcheat. Si akakuwa ashanishika kama niko na mcheat.
Hujamcheat? Oh, hujamcheat, si ndio? Okay. Mamilo, are you loyal?
Mhm. Yes, I am. Mm.
100%.
Unajua siku zote msiamini wa dem babe.
Ah.
Mbona mnanibamba? Unajua mnaniua kabisa. So kila mtu ako loyal, si ndio?
Eh.
Eh, mazee unajua mimi nafurahi sana vile mko very loyal, na because umesema nyinyi wenyewe mko loyal ni kitu ambacho mimi kinanifurahisha sana na feel like nyinyi ndio macouple ambao nimepata ambao wako loyal, wako na vibe, yani kila kitu kinaendana kabisa. Na ulimpata wapi mshikaji wako?
Mtandao.
Unaona karibu sahau, unaona karibu sahau, unaona karibu sahau, ni sawa.
Karibu sawa. Ulipatana mtandaoni?
Eh,
So kumbe kuna mapenzi ya mtandaoni bwana.
si ndio?
WhatsApp imetusaidia bro, unaona?
WhatsApp group sama.
Mazee mbaya sana.
Okay.
Unapata mali safi kama wewe unaacha ku DM bro kweli, sio DM.
Maze. Utakosaje? Nguvu unatoa wapi?
Una risk, unaona?
Una risk sio? So because umesema mko loyal, na joto bana linanipiga kinyama kabisa.
Jua ni kali.
Ni kali lakini itabidi tu tuvumilie.
Kama mimi kofia mkakataa.
Alikwambia ubebe kofia ndio hivyo ukakataa Mamilo.
Alikuwa nipatie hii yake.
Lakini ile
Haina noma.
Lakini sasa anajipenda.
msinelewa. Sasa si hivyo.
Najipenda, si ndio?
Leo, si leo niko na shida ya light.
Ah, ah, ah.
Shida light ni macho. Ah.
So ana shida ya light na kwa kama anatupumbaza hivi.
Wala ni shida ya light ya macho. Hata tukienda hospitali saa hizi ndo kata kushow. Ama sikukuambia.
Okay, so because mko loyal, mimi naomba tu mbadilishane simu, tuangalie hivi ni kweli mko loyal, because unajua huwezi sema uko loyal na bado hujaangalia kwenye simu yako, itakuwa kama tunadanganyana hivi, si ni kweli?
Ni safi nini?
So
Mbona mnataka kwa
Fortunately yangu sijabeba leo.
yako hujabeba?
Mm. Yangu sina leo.
Ai, kwani ulisahau huo mama?
Mungu wangu.
Eh, niliacha ikicharge.
Ah.
Are you sure? Okay, sasa mlipatanaje na kama aliacha simu yake kwa nyumba?
Ah, tunaishi tu hapo hivyo next door. Kwangu na kwake si mbali, so like unaweza hata shout kutoka kwa gate.
Kabisa mazee naelewa. So una simu Mamilo?
Mm.
Wow. So what we'll do, itabidi tuangalie sasa hii ni haiwezi kuwa fair. Tunaangalia simu yako, yani yake, atuangalie yake. Si unaona haiwezi kuwa fair.
May happen kweli.
Eh.
Anyway, sasa mimi what I can suggest, yani tukiangalia yake, make sure ukifika kwa nyumba umpatie simu yako angalie sawa.
Mm. Sawa.
Make sure lakini.
Kweli nitampatia.
Bro, umesikia?
Sasa mi peke yangu ndio napeana simu.
Itabidi tu bro, because yeye mwenyewe ana simu hapa. Unaona?
Ni sawa tu, ni sawa. Vizuri najiamini, unaona? Vizuri mimi najiamini hata nilika mtoto gani?
You know, hata sijui mbona sikuwaulizia kama mna simu nyote.
Rahisi si ndio hapa yangu sasa.
Sasa mpatie yeye.
Sina na venye ai password afai kujua, anafaa kujua password kweli?
Anajua password, si ndio?
Ah,
Kwani si ni mpenzi wako?
password yangu hajui.
Lakini ushamtolea. Sasa Mamilo, nataka sasa tuangalie kwenye calls, kwenye messages, kila sehemu bro, kila sehemu, kwenye messages, kwenye WhatsApp, kila sehemu.
Ah, kila
At least uhakikishe kuwa huyu mpenzi wako ako very clean, yani mtu ambaye akucheat. Unanielewa? What if Mamilo ukipata na kucheat?
Tutaachana tu. Tutaachana tu.
For sure.
si
Do you think hiyo ndio option ambayo itaweza, unajua Mamilo, si vizuri kuachana na mtu eti because amekudanganya.
vizuri si cheat.
Ina depend kitu gani amekudanganya nacho, si ni kweli?
Mm.
So tafadhali isiwe ni chanzo ya nyinyi kukosana. What if upate ako very clean, yani mtu ambaye ako very loyal?
Tutaendelea tu kudate. Kwa sababu si tumedate one year.
One year ni mingi.
Na amekuwa loyal. So hadi saa hii sioni reason ya kumshuku.
Si ni kweli?
Eh.
Sawa, tuangalie. Sasa endelea fungua hapa kwenye calls. Sasa mimi ndo ukiona kitu kibaya unamuulizia huyu ni nani?
Na,
Di message imeingia immediate, mtu anakupigia.
Kwa
John anakupigia bro. John ni nani?
acha nimwambie niko hello hello.
Mwambie kidogo. Huyu John unamjua?
Ah, niko nakucall baadaye.
ni rafiki yake.
Oh, sema dhani. John anakupigia.
Huyo hata ongea hivi ni man.
Huyo John anakupigia na ongee bana. Noma sana. Sasa tuangalie kwenda chini, Mamilo fungua yuko upi hapa? Ikuwe amerudi nyuma. Sasa hapo huyo Jaden ni boy ama Jaden haina haja kumuulizia mbona amempigia mara. Lakini Jaden anakupigia zaidi mara 5 bana na ni dem. Ama wewe ni gay?
Mbona sasa kageni kuna mali safi kwa nilikwambia toka kwanza zile story zako ile mapenzi.
Haiwezekani, si ni kweli? Ah, sina ubaya bro, sina ubaya walai.
Yangu ndio hapa bro.
Kweli Jaden. Tena John anapiga bana.
But acha niombe mkol baadaye.
Bro, itakuwa afadhali zaidi.
Hello. Niko busy kiasi, sina kushtua inafika. Ah? Like 5 minutes hivi. Ah, fiti.
Sawa.
We, kai.
Sawa, sasa acha sasa tuangalie kwenda chini pole pole. Mbona anza kushtuka bro?
Ah, si hivyo, si hivyo.
Usishtuke man. Usishtuke.
Asini best yangu amenipigia simu.
Huyo tuliona ni Jaden. Marion. Marion unamjua Mamilo?
Eh, ni sister yake.
Oh, Pole pole. Harriet. Harriet amepigia mara tatu.
Ah, sasa nyinyi hadi hadi tunamshuku sure.
Huyu ndio anafaa aseme, mimi siwezi mshuku maana simjui. Harriet unamjua Mamilo?
Ni mimi hata nilikuwa naongea na yeye.
Oh. Pole pole tu. Na pia una calls mingi sana brother, mbona?
Sasa si unajua ile kujuana na watu, kusocialize, wapigana, yani mimi hupigiwa sana kuliko unaona hiyo situation.
Oh, sawa. Mamilo, I feel like uende kwenye messages ndio? Rudi nyuma. Rudi hapa nyuma.
Messages ni za M-Pesa tu nini.
Sasa lazima tuziangalie hizo. Hatufungui lakini tunaangalia.
Kuuliza kwa wingi.
Ah, mimi naweza kuuliza kweli.
Anafuliza. Anafuliza.
Maybe ile one time. Mara moja tu. Ah.
One time. Arudi nyuma. Pole pole tu. Ehe. Ukiona kitu kibaya unaulizia huyu ni nani bro? Mamilo sawa. Ai, kumbe ni M-Pesa, M-Pesa, M-Pesa. Kumbe ni kweli ako anafuliza.
Jibu.
Ah, hii sifuliza. Ile kafuliza kweli.
Ama si fuliza. Ah, sifu hiyo ni nini? Jina fulani hivi kama linaonekana kama fuliza.
Ah.
Huyo Harriet bado. Oh, I tried call. Wewe ulikuwa unasema ulikuwa unampigia.
Mm.
Oh. Alikuwa mteja. Ndio maana ikaleta tried call.
Alikuwa mteja.
Okay. Pole pole tu. Hapo ni kama hakuna kitu pia. Si ndio? Hey bro.
Mimi si niliwaambia niko fiti
Tuendelee kweli?
Uko very loyal, si ndio?
nini? Si ndio?
Sasa mpaka nashindwa itakuwaje venye uko loyal hivi. Wa.
Loyalty muhimu.
Mazee. Loyalty muhimu, si ndio? Ah, kwa very clean mazee, yani kila kitu kiko fulani hivi.
Nilikushow.
Love iko?
Iko love.
Mazee noma sana.
Iko love.
Sawa. So itabidi tuangalie WhatsApp Mamilo, sawa?
Eh,
Fungua hapo WhatsApp. Pole pole tu unaangalia. Pole pole unachukua muda wako kuangalia. Sitaki uharakishe. Umepiniwa Mamilo. How do you feel ukiwa umepiniwa?
mimi ndo kipenzi.
Ama si wewe?
Ah, ah.
Ama wewe ndo umeseviwa sweet sweet babe, sweet babe.
Eh.
Kwani uko sweet sana Mamilo?
Ah, yeye tu ndo anajua.
Tunajua. Ah, si anajua.
Sweet babe. Yaani umemsave sweet babe.
Unajua nimempin Jendo Kingpin.
Mazee noma sana bro. Mazee mmenibamba wala. So sweet babe. Na huyu mbona anamwambia ati wacha kunisumbua, nilikwambia niko na mpenzi wako. Juliet. Juliet ni nani Mamilo? Unamjua?
Ni msichana ako hapa apenda tu kumsumbua, namtakanga, lakini ako tu wangu.
So huyo Juliet unamjua? So ni kitu ambacho najua hata akimwambia uache kumsumbua unaelewa.
Juu pia ananiambianga.
Yeah, mimi mshow.
Hanifichi.
Eish, mazee mapenzi yenu ni real sana.
Kaka ananisumbua vibaya sana, anaenda anafanya reaction. Mwamini yangu ya sector, ukiangalia yeye ndiye kama a bit serious.
Oh. Nyote hamko serious bwana. Nyote mapenzi yamewaroga. Mapenzi yamewaroga aise. Mapenzi yamewaroga.
Si kurogwa, ni kupendana, love, unaona true love, unaona.
Mazee mimi unajua mimi na
But mimi naamini kitu really uko ukipata mtu special, unaona.
Vile inafaa mazee, nimefurahi sana. Hebu tuendelee kwenda chini Mamilo, at least ndio tukue very sure.
Hata ana chat mingi.
Ana chats mingi groups.
Namba ni za M-Pesa.
Kwani wewe ni dancer, ni dance group? Wewe ni dancer bro?
Bana, usirejea. Ni fan bana, napiga show.
Wewe ni dancer bro?
Bana, vibaya sana piga show, na show bana.
Unaitwa nini kweli wewe ni dancer?
Ni
Ama wako na dance group tu kujibamba?
Hapana, yes, tunaua show bana, tunaua show unajua Eh, mimi so far okay, nilianza na home before nikuja hapa PU, unaona.
So wewe ni dancer? Wewe una dance wapi?
But sasa mostly tuseme since of late most of my time niko PU hapa ndani, itabidi nimefanyia huku.
Oh, so uko na YouTube channel?
Eh, kabisa ukifika it's Munjure.
Unaitwa aje kwani?
It's Munjure, it's underscore.
Oh, Munjure. Unajua nilikuwa nadhani nampiga mamunji sana. So uko na YouTube channel inaitwa Munjure.
Yeah. It's unaanza na it's ITS underscore alafu
Mazee tu. Maze because hawa watu wako very loyal. Maze unajua nimependa sana vile wako loyal, nasikia ako na channel na wa push bana na mpenzi wake wa grow. Anaitwa Munjure. Munjure ni M.
Munjuree. Unaona Munjure.
Unaweka mapenzi mpaka kwenye kazi brother.
Hapana. Kwani ukipenda vizuri unafanyaje?
Inabidi mse. Anyway, sasa vile mko loyal hivi nimependa. So mi nataka muambiane kitu kizuri ambacho kitafanya watu wengine ama Mamilo ni utaambia nini watu ambao wako nje ambao wako loyal huko nje?
Watu ambao wako loyal.
Hawako loyal.
Hawako loyal. Wa?
Unaona?
Nitawaambia tu wajaribu kustick na mtu mmoja. Juu unaona venye mapenzi ni tamu ukiwa na mtu mmoja, mtu mko open na yeye.
Sure.
Na mtakuwa tu happy kabisa.
Nini ingine?
Kabisa, si ndio? Brother, so utazaambia nini watu huko nje ambao wako loyal?
Watu wako leo bana wanafaa wajue hiyo ni immaturity, sio utasema immaturity, but siku hizi situation vile imefika na nacheki venye life iko, una stick tu na mtu mmoja, una maintain bro, una maintain.
Kabisa bro, si ndio?
Though wanasemanga till whenever, but bado tuna mean till forever, unaona?
Kabisa bro.
Maze hii kitu ni yani ni kujipanga tu yani na kujijua, unajitambua.
Kabisa. So kabisa. So bro, mimi nataka sasa umhug, mwambie mambo mazuri tu. Unajua ni mpenzi wako.
Hug. Hili ni live camera, unaona? Hug will do, lakini sasa hey,
Eh, muhug. Hebu mwambie kitu kizuri brother, nikisikia.
nakupenda sana. Unajua?
Mwambie at least mwambie paragraph. Huwezi mwambia kitu kimoja.
Sema ngana nini sasa sema pale.
Huwezi mwambia kitu kimoja, at least umuelezee venye unampenda. Hebu mwambie kitu kizuri, yani umuelezee, explain just like a paragraph.
Kizuri nimemwambia kaa zote, huyu ni maybe hata amezicram zingine.
Mwambie tu, mwambie watu wasikie kabisa ndo wajue mapenzi ni real. Ukiwa umemhug bro.
Sasa sinafaa niangalie kwa macho ndio ita make sense, ndio?
Okay, sawa. Sawa.
Babe, nakupenda sana. Thank you for being there for me all this time and I love you so much. You know, yeah.
Mamilo, hebu mwambie kitu pia, mwambie kitu pia Mamilo.
No, amesmile.
Mwambie kitu pia, mwambie kitu.
Nangoja.
Haya.
Kwanza leta simu yangu, sinipata niko loyal hapa hivi ndani.
Hebu mwambie kitu.
Haya, pia mimi nakupenda. Na it's been good a whole year na kuendelea bado.
But too many more.
Yeah, too many more.
Hebu shimazi mapenzi yenu mpaka nasikia wivu, lakini sawa tu, mimi niko kazi.
Niweka loyal, tafuta manzi.
Mimi niko. Mazee nimefurahi sana because mko loyal na ni kitu ambacho kimenifurahisha sana. Nitakuja niwaongeleshe, nichukue namba zenyu, at least mtakuwa role model, maybe nitakuwa nawatafuta, mnakuja kwa channel, mnazidi kuwafunza watu wakuwe loyal mazee. Mazee, leo nimekuwa kitaa fulani hapa pwani, unajua. Unajua hapa nasikia watu ni wachafu, lakini yani watu wako very loyal, watu ambao wanapendana kabisa, watu ambao wana enjoy maisha, watu ambao wana vibe pamoja, yani watu ukiwa pamoja nao una enjoy sana because yani watu ambao wako very loyal alafu wana vibe. Sijui nisemeje, but the only thing I can say maze, be loyal na jaribu enda pale kwenye channel yangu pia subscribe, like, comment and share. Na nyuma ya kamera kama kawaida, kama K, kama kawaida, kama K, yani ni Mtumbadi, kizungumzia Mtumbadi kabisa ni Official Flexes maze, na pia anafanya kazi nyingine amazing sana. Si videographer peke yake, ni mtu ambaye pia ana channel yake ambayo inaitwa Official Flexes. Official Flexes ni mtu ambaye mnamjua sana. Kama hujasubscribe kwenye channel yake, fanya hivyo angalau tupande sote pamoja maze. Bila support yenu mimi mwenyewe ningekuwa nimelala nyumbani kama nimevunjika moyo sana, but sababu ya support yenu niko hapa kila siku kufanya shughuli. Pull up maze, pull up.